والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi inshallah, kabla ya kupoteza muda, sababu tayari ibada ishakwisha, na inshallah tuko na watu ambao wanatakana sasa hivi waelekee katika biashara zao. Kwa hivyo ningeomba dakika 5 peke yake, kisha tukimaliza wale wa biashara inshallah wanaweza kwenda, au labda wana muda leo wako off, wanaweza kuwa pamoja tukapata riziki inshallah. Nafikiri nyuma yenu pale mnaona kuna banda pale imeandikwa Jumuiya ya Dawa ya Uislamu CBO Kenya. Ile chama mmeona pale ni chama cha dawa ambacho kinatembea Kenya mzima, na pia vile vile chama hiki kimekusanya makabila yote, tunafanya kazi pamoja kama organization. Na chama hiki haswa kimebezi na cooperative dawa. Ushasikia mpe huyo 316 sana sana. Hata juzi na tumekuwa hapo Kengeleni Light na kuingia sehemu za mashambani pia kuangalia wale Waislamu wapya ambao bado hawajatengea vizuri katika imani. Chama hiki pia kinaangazia ujenzi wa misikiti sehemu za mashambani na kuangalia masala ya mayatima, na pia tunatembelea magereza na vyuo vikuu. Kwa mfano kama wale Waislamu ambao wamesilimu wako chuo kikuu, lakini ufundishwe elimu ambayo kidogo inakuwa na hamasa, tunatembelea kueleza Uislamu unataka vipi. Chama kile tumekiunda kwa sababu zamani watu walikuwa wakitumia hii dawa kama kitega uchumi na urongo. Tukaamua sasa ili tuwe na mfumo mpya wa dawa mpaka tujisajili kama chama kwa serikali. Kwa hiyo chama hiki nguvu yake ni watu wote, matajiri, masikini, sababu za kwa mtu hana pesa lakini ana mawazo. Ndio maana katika blog yetu pale tumewekewa pale mambo manne. Tumewekewa confirm, hakikisha. Pili hapo chini ukaandikiwa inform, fikisha. Tatu tukaandikiwa reform, rekebisha, na ya nne transform, imarisha. Chama hiki kusema kwamba kinategemea maskini na matajiri kwa michango yao ya kihali na mali, kimawazo, kifikra. Upande wa mkono wa kulia ndio maana tukaweka namba zetu pale, wale wahusika, mimi nikiwa nazungumza kama coordinator wa hili kundi, na aliyeko juu pale ni Sheikh Omar ambaye hayuko sasa hivi, anahutubia sehemu za Bakarani kule, yeye ndio mwenyekiti wetu. Na pale namba 2 kuna Shaaban Sheeh Abdallah ambaye ndio huyu ni treasurer wetu au mweka hazina. Kisha namba 3 ndio mimi kama coordinator, na namba 4 kuna Sheikh Abdulrahman ambaye ni lecturer wa Mikindani Islamic Teachers College. Kwa hiyo ikiwa mtu anahitaji kusapoti dawa, upeane pesa kwa Hasani wala Shabani wala kwa yoyote. Kuna paybill number pale chini naona. Gulf African Bank, paybill hapo chini. Kisha kuna account ya Gulf African Bank. Kisha upande wa mkono wa kulia kuna First Community Bank. Kuna account yake pale ya bank na paybill yake ya bank. Wewe mtu akihitaji kuchangia ni 50 kwa mwezi mzima. Umesema bwana nimetia azma mimi shilingi 50 tu kwa mwezi nitakuwa nikilipa. Unapiga picha pale, unakaa na hizo paybill, ikifika mwezi unatuma. Wallahi hii pesa ukituma usifikiri umempa Hasani au umempa Shaabani au umempa labda ni mwenyekiti, la umejiwekea ni hazina yako, kwa sababu kazi tunaofanya kwa hakika mkitembea mkiona tunaofanya hiyo kazi, wallahi yataka support. Yataka support ya hali ya juu. Tunafika sehemu kama sehemu za Majaoni ndani na sehemu za Ganze, Bamba. Kuna wakati mmoja tumepigiwa simu sisi nikiwa na huyu bwana, tunaambiwa fanyeni haraka, kuna kongamano kubwa Wakristo wameitisha kikao.
Wanataka Waislamu waonyeshe wapi ndani ya Qur'an na Biblia dini yao ni ya kweli. Tulikimbia mbio na pikipiki mpaka gari. Tulipofika, wallahi kama hatungejaliwa kufika, ungelikuwa ni kama Uislamu kutweza na kuanzilishwa. Tumefika hapo, Waislamu wamewekwa kwenye holi na mashehe wao, na Wakristo nao wamewekwa kwenye holi na mapasta wao. Haya, semeni nipi dini ya kweli? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akatupa nguvu, akatupa swiha, tukapambana nao mpaka tukaweka chini. Kwa hivyo tunahitaji support yenu. Si lazima uwe na pesa, maana naona mkipitia na njia hii tutafika hapa. Ah, bwana ni uwezo wangu shilingi 100, usinipe. Weka pale. Umenipata vizuri hapo. Jambo la pili, kuna ndugu zetu ambao wameweza kutusaidia kutoka kule London au UK, wamesaidia upande wa chakula na wakasimamia upande wa mifugo, mbuzi kama 11 hivi wamenunua jana inshallah. Kwa hivyo wakati tunafanya maandalizi inshallah tutaombea dua pia inshallah kwa pamoja, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwasalishia mambo yao, palipo na uzito pawe na wepesi biidhnillah inshallah. Kwa hiyo kwa hayo machache, ningeomba wale wahusika waandalizi waweze kufanya maandalizi, walete hizo sinia ili tule tuweze kupata shughuli zingine inshallah.
Naomba kuuliza.